Hii hapa ni guest house, ina jumla ya vyumba 10 vya kulala, na kama eneo lako lina upana wa kuanzia mita 25 na urefu wa kuanzia mita hizo hizo 25, basi hili jengo lina fit. Kitu kizuri na special ambacho kipo kwenye guest hii ni kwamba mbali na kuwa na vyumba 10, bado kuna sehemu ya kulia chakula maalum kabisa na jiko lake lipo pamoja na store yake ipo. Ina maana hiyo store ni kwa ajili ya jiko, usije ukasikia store ukafikiri kwamba ni kuhifadhi vitu vingine. Hapana. Lakini pia mbali na hivyo nilivyokutajia, pia hii guest house ina chumba maalum kwa ajili ya kufulia nguo na kuzikaushia huko, kwa sababu sasa tuko kwenye zama za teknolojia. Lakini hata kama hauna teknolojia ya kukufanya ufue na kuanika humo humo ndani, bado nyuma kuweza kuwa kuna nafasi ya kufanya hilo na kila kitu kikiwa kiko vizuri. Ukiangalia hili jengo of course ni nzuri sana na lina upana na urefu wa mita 17 kwa 17. Kwenye upande wa material of course napo ni nafuu sana, kwa sababu hili jengo kama utatumia tofali za kuchoma zitatumika jumla ya tofali 24,000. Lakini kama zikitumika tofali za blocks hapa ni tofali 7,000 peke yake. Na upande wa bati, hili jengo linatumia jumla ya bati 350. Mbao 700 za kenchi ndizo ambazo zinamaliza mzozo kwenye hili jengo. Ni nzuri sana of course, kwa sababu ukiangalia hata mpangilio wake haijakaa kama hostel, yani mtu ataingia aone vyumba kushoto kulia. Hapa unaweza ukaja na mgeni wako mkapoteana ndani, na hii ndio dhana halisi ya gesti za kisasa. Sio unaenda gesti unakalili tu kwamba chumba namba 8 kile pale, hapana. Sasa hivi tunakutengenezea zigzag ndani, kukutengenezea mifumo mizuri. Utakapoelekea kushoto na mwenzako akaenda kulia, mpaka mpigane simu ndio kila mtu aweze kumuona mwenzie. Hiyo ndio namna sahihi au gesti ambazo tunaamua kuzitengeneza kuanzia sasa. Na Makazi Mpanda tumejikita kuhakikisha kwamba tunakuletea vitu vipya tu, lakini vitu vyenye tija of course, sio tu kitu kipya lakini kinakuwa cha mchongo mchongo, hapana. Vitu vipya lakini vitu vyenye tija. Sawa, guest house nzuri sana hii, na ukiangalia mpangilio wake vyumba vyote ni self, lakini vinatosha vikiwa na size nzuri, kwa sababu humo ndani kinakaa kitanda, lakini pia una uwezo wa kuweka kiti, meza kwa ajili ya wateja wako ambao wanaweza wakaja hapo kwa kujali utulivu kufanya shughuli zao zingine. Kuna mtu anakuja guest afanye zake assignment zake, afanye test zake, afanye vitu vyake ambavyo vitamfanya awe na utulivu zaidi na sio tu kuja kulala. Ila kama mtu atakuja kulala pia ata feel at home. Kila kitu kizuri kwenye hii guest sisi tumekiweka kwenye upande wa design of course. Akitaka chakula, anataka kupata chakula na wageni wake, basi upo ukumbi maalum kwa ajili ya yeye kupata chakula. Lakini pia ukumbi huo huo unaweza ukatumika kama ukumbi wa mikutano midogo midogo, na unaweza ukabeba watu wengi sana, lakini hatutaki uwe na watu wengi sana kwa sababu kuna wengine watakuja kupata chakula hapo. Kwa hiyo nyinyi wa mikutano sometimes mkaleta changamoto, lakini kama ni watu wachache mnapata meza yenu hapo, mnazunguka meza yenu hapo, vinywaji kadhaa mezani, mnaendelea kuenjoy. Na nikuambie tu kitu kimoja, ramani hizi unaweza ukazitazama kupitia WhatsApp yako kiurahisi sana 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 sana. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp kwenye namba hii inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, ambayo ni 0758 260 690. Tuma message, andika neno niunge. Hakikisha message hiyo inakuwa ni ya WhatsApp, kwa sababu message zingine ni ngumu sana kuweza kuzimonita kwa sababu zinakuja nyingi nyingi sana, sawa? Yeah, na nahisi tuko pamoja, na nikwambie tu ya kwamba kama uko Mpanda na unataka tofali za blocks, basi piga namba ya simu hiyo hapo, sisi tutakuletea mzigo wako mpaka site ambapo unakwenda kujenga. Hizi ni picha za muonekano wa hili jengo katika namna ya 3D. Endapo kama utalijenga basi litakamilika katika muonekano huo. Jaribu kufikiria au kuzitazama picha hizi na kuimagine katika kile kiwanja chako umeweka kitu kama hichi, ni namna gani itakuwa inatazamika kutoka katika eneo hilo? Hilo swali la kuachia wewe. Nikukumbushe tu kwamba popote unapokutana na content hizi au unapokutana na ramani hizi, basi muhimu sana ni kuhakikisha umebonyeza neno follow au umetufollow, kuhakikisha kwamba unatusupport ili tupate nguvu ya kuendelea kutengeneza maudhui zaidi, kuendelea kuwekea ramani za nyumba zaidi na kuendelea kukuelewesha pale ambapo utakapokuwa unataka ufafanuzi wa ramani za nyumba. Lakini pia kama utakuwa una jambo lako ambalo unahitaji ushauri, basi liandike hapa chini kwenye comment. Lakini kama huwezi kuandika kwenye comment, piga simu hapo, tutakupatia ufafanuzi. Sawa, tuko pamoja sana. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.